Hakuijia hofu wakati fulani au katika stage kwamba aje Malakul Maut achukue roho yako?
Mimi kuna show moja ambayo ilinijia hofu tu kwamba nilipotoka Uingereza kuja Tanzania, kule mwenyewe nilishamuomba Mwenyezi Mungu kwamba mimi nikifika Tanzania sitaki mziki, sitaki chochote.
Allahu Akbar.
Nilivyotoka kule, nilivyofika Tanzania yale yote nikasahau. Nikapata show Dodoma ambayo ilikuwa inaitwa Idodomia ya kwanza inaanza. Mimi nilipofika tu 2013 nakumbuka 2012 13. Nilipofika ile show ndo kapata. Kwa nilivyopigiwa simu show, mimi nikatoa gari, nikawasha gari, nikaenda kwenye show.
Ikiwa dua ile inakusumbua akilini ile ya Britania.
Dodoma Sasa nilivyoenda kule Dodoma ile show mimi nikafanya. Lakini nilipopanda tu mimi kwenye stage, mziki ulizimika, taa zilizimika zote.
La ilaha La ilaha illa Allah.
bila sababu, sikujua nini. Mi pale mapigo ya moyo akanistuka, yani nilistuka kabisa. Hey, kwa nini napanda mimi vitu vimezimika? Sema ile mic niloishika ikawa inafanya kazi peke yake. Unaona? Nikawa nawaona wale watu wanaoandaa ile show wanahangaika katika kutengeneza kwamba taa ziwake hivi na hivi. Sasa mimi nikawaambia watu kwamba nyanyueni simu zenu zile za tochi, washeni, washa tochi, washa tochi. Walikuwa wanaendelea mule uwanjani, walikuwa wanaelewa wakawasha. Lakini walikuwa wanasikiliza katika radio kipindi kile, walikuwa hawaelewi kwa nini mimi nawaambia watu washa tochi.
Kumbe kuna
washa simu yako tochi, kulizimika kote. Zilipowashwa zile tochi, ikaja mwangaza ambao mzuri wa zile tochi. Unaona? Ila mimi katika stage sionekani. Ila mimi ndo mwenye kuwaona wale watu walowasha zile tochi. Kwa hiyo baadaye dakika 3 ukaja umeme ukawaka, nikaimba.
Allahu Akbar.
Nikaimba. Ila nilipoteremka pale nikajiuliza maswali. Ni jambo la kawaida tu. Lakini mimi nilijiuliza maswali, kwa nini mimi nimepanda kwenye stage umeme umezimika? Tatizo langu lilikopo nini? Afu likopo naenda magharibi, likopo naingia.
Ukiwa bado unazingatia ile dua uliomba Allah kule London.
Kwa sababu mimi nimeteremka, nimewapisha watu washe tochi. Unaona?
Ndio.
Na watu wote wakanisikilizia, wakatoa simu zao wakawasha tochi katika uwanja mzima. Unaona? Umeme ukarudi, nimeimba. Lakini nimekuja huku mimi nimejileta mimi mwenyewe, hakuna alonilipia nauli wala kunilipa mtu yote. Nimeambiwa tu show ipo, basi nimejaza mafuta gari, nimefanya hivi, nimetoka nimekuja.
Allah.
Faida yake nini? Nikasema na mimi nilikupo kule Uingereza, nilishamuomba Mwenyezi Mungu kwamba mimi nikirudi Tanzania sitaki tena Sitaki tena habari za muziki, yani sitaki.
kuimba.
Utafahamu?
Ndio.
Niangalie maisha mengine. Basi mimi nikasema sasa nimerudi, nimeimba, afu matokeo yake nimepata matatizo yale ya ile tatu tochi, umeme kukatika.
Kama Kuna ishara fulani hivi ya wito kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ya wito, Sasa mimi lile tena nikasema kuanzia hapa sasa mimi ngoja nikae kimya. Kwa hiyo zikawa zikija show. Mimi bwana kanipigia simu kuna show bwana hivi na mimi namwambia bwana Na show nyingine.
Kuna show nyingine.
Nimepata show nyingine, kwa hiyo nyinyi nendeni bwana, mimi nitafa. Ndio ni hivyo mfumo.
Ofa nzuri zaidi.
Lakini unaambia bwana kuna mtu ananigaia mimi 7 tarehe hiyo hiyo.
Akikwambia milioni 4
Alafu unaumia ndani kwa ndani unatulia.
Allahu Akbar. Milioni 7. Milioni 5.
Lakini mfumo bwana wa kila kitu unapopata ishara na hizi, kwa sababu mimi nakutana na watu wengi. Nikimuuliza mtu una ishara, ismi ya watu ambao hata sio Waislamu wanapata sana nyingi ishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ila wanazipuuza.
Za kuitwa. Allah. Allah.
Na wengine hawazifuatilizi. Ili mimi nachokwambia nina uhakika nalo, na uhakika nalo wa asilimia zote.
Allahu
Ismi ambao sio Waislamu wengi wanapata ishara Ya nuru.
ya nuru ya haki.
Ila wanapokutana na baadhi ya Waislamu wengine wanawabadilishia zile ishara zao. Hata wanapohadisiwa wanawapeleka katika mantiki zingine.
Aha, tafsiri tofauti na zile ambazo zinatakwa.
Sasa sisi tumekaa tumeshiba. Sisi yani tumekaa kwamba Mwenyezi Mungu katuletea neema, alhamdulillah, tumezaliwa kwenye Uislamu, wazazi wetu Waislamu, na sisi wenyewe tumekuwa Waislamu, tumeyumba kidogo, shafahamu, tumeona huku sipo, sio hivyo, Mwenyezi Mungu kakuletea hidayah, umerudi katika mstari, tumetosheka kwamba mimi ndo Muislamu, mimi na swali zangu swala 5, una habari na mtu, ndo mfumo wa watu wengi.
Ndio.
Tukishajiona tumeshiba dini, tunaona sasa hii ya mimi peke yangu na watoto wangu nimemaliza.
Tukishashiba dini ya kwangu na watoto wangu, tutaenda katika mapumziko mafupi, tutarudi shekhe.